Vipi mhudumu, mbona unaniharibia starehe? Kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote, ila nimekuja kukutaarifu kuwa mnatakiwa mtoke. Muda wenu wa kuwa hapa umeisha.
Muda wetu umeisha kivipi? Kwani sasa hivi ni saa ngapi?
Sasa hivi ni saa 6 mchana na muda wenu wa mwisho kutumia chumba hiki ilikuwa ni saa 4 asubuhi.
Haiwezekani, sisi tumeingia hapa jana saa 2 usiku. Kwa hiyo subiri mpaka saa 2 usiku tukamilishe masaa 24 ndio tutoke. Sasa hivi tunaomba utuache kwanza tumalizie pesa yetu.
Lakini kaka, huo sio utaratibu. Kama mnataka kuendelea kutumia chumba hiki, itabidi mlipie tena ili muweze kutumia hiki chumba kwa siku ya leo.
Nimeshasema silipii tena mimi. Lengo langu lilikuwa ni kukaa hapa kwa muda wa masaa 24. Kwa hiyo hapa nasubiri pesa yangu iishe ndio nitoke.
Lakini wewe kaka, mbona unakuwa mkorofi hivyo?
Kwanza unaniambiaje nitoke wakati hata chai sijanywa? Na jana uliniambia hapa huwa mnatoa huduma ya chai bure kwa wateja wenu.
Jamani, sasa unahitaji chai saa 6 mchana kweli? Wakati chai ilisha tangu saa 2 asubuhi.
Kwa kuwa mmetunyima na chai, tunaomba mtuache tufidie chai yetu. Kwanza toka hapa na usirudi tena.
Habari dada.
Salama, karibu.
Mimi ni karani wa sensa. Nimekuja kuhesabu watu waliolala hapa guest usiku wa kuamkia tarehe 23. Je, wapo?
Ndiyo wapo. Anza na iko chumba cha kwanza kilichopo mkono wa kulia.
Sawa, asante kwa ushirikiano wako.
Karibu.
Wewe si nimekuambia sitaki usumbufu? Nikija hapo nitakuzaba makofi wewe mhudumu usiyeelewa Kiswahili.
Wewe mwanaume, si jana umeondoka saa 10 jioni ukadai unasafiri na gari la magazeti kwenda kumwona mama yako ambaye yupo mahututi hospitali.
Ndiyo mke wangu, nilipanga kusafiri lakini niliachwa na gari.
Kama uliachwa na gari, kwa nini haukurudi nyumbani tangu jana?
Baada ya kugundua kuwa nimeachwa na gari, nilizimia pale pale kwa uchungu na sasa hivi ndio nazinduka. Kwani hapa ni wapi?
Alex, usinitanie, niambie unafanya nini hapa?
Nimekuja kuhesabiwa.
Na huyo uliojifungia ndani huko ndani ni nani?
Ni karani amekuja kunihesabu.